Ni katika kanisa Katoliki la Holy Ghost Cathedral jijini Mombasa. Ibada ikifanyika na kisha mwenyekiti wa muungano wa maaskofu wa Katoliki aliye pia askofu mkuu wa Dayosisi ya Mombasa Martin Kivuva akitoa wito kwa viongozi wakuu wa kisiasa walegeze misimamo yao mikali ili kuruhusu mashauriano ya kuendelea kudumisha amani humu nchini.
We want to encourage all Kenyans to maintain peace at all costs, to embrace a state of dialogue during this period while the two teams are trying to get their act together.
Kivuva alisema maandamano yaliyoshuhudiwa katika jiji la Nairobi na baadhi ya maeneo mengine ya nchi yalisababisha uharibifu mkubwa wa mali na kupotea kwa maisha.
And I say this to the public, let's exercise our rights without provoking the police either. To the Azimio leadership to consider concealing their demonstration during this Holy Week, and we thank them for have agreed to do so. Kindly consider not to get back to the streets because we have seen what this can take us to.
Askofu huyo mkuu aliwashauri Wakenya ambao wanaunga mkono mirengo tofauti ya kisiasa wadumishe amani huku kukisubiriwa matokeo ya mashauriano kati ya viongozi wakuu wa kisiasa.
Transform our country from pessimism to optimism. There is no honor in protecting vain glory. It passes quickly. There is no political mileage in playing politics of domination.
Alisikitika kwamba baadhi ya viongozi wameamua kuchochea uhasama na kulipiza kisasi bila kujali hatima ya maisha na mali ya Wakenya.
The exchange of insults in the public space by those high in offices recalls the insults and the condemnations of Jesus Christ by elite of the society, those who said, "Crucify him, crucify him."
Hivi majuzi Rais William Ruto alikubali kufanya mashauriano na upande wa upinzani kutafuta suluhu ya matatizo yanayoikumba nchi hii. Fabian Muya, Runinga ya Undugu.